Hii ni Family Vibes. Vibes. Vibes.
Nafahamu unafahamu pia ya kwamba kila kiumbe kimepewa namna ya kujitetea. Tembo kwa kongale, nungunungu kwa mibae. Wewe unajitetea na lipi? Mimi najitetea kwa kuendelea kupata ufahamu zaidi kila siku ili niendelee kuishi katika bustani yenye furaha. Hivyo Family Vibes ni sehemu pekee ya kuweza kuchukua nondo huku na kule. Unajua haba na haba hujaza kibaba. Chukua kidogo, chukua kidogo, alafu utapata mengi ya faida. Naitwa Yusuf Gabriel Magupa, karibu sana ndani ya Family Vibes. Tuyajadili mengi ya msingi tukiwa pamoja na jopo la wataalamu. Hapa siku ya leo ninayo furaha tena kwa sababu ninaye mtheolojia Temba. Karibu sana mtheolojia, uweze kufika hapa tuzungumze sote kwa pamoja. Karibu sana babangu. Lakini vile vile ninayo furaha iliyoje kwa sababu yule mwanaharakati wa siku zote katika masuala ya kimahusiano kutokea Family Vibes huwa anahakikisha anakuwa sako kwa bako pamoja nami, yani sanjali hapa pamoja kabisa kwa umoja, namzungumzia Daktari May Rose. Karibu sana daktari. Naam, ni faraja iliyoje hii kuweza kuwapata. Karibu sana. Naam, nashukuru kwa sababu tayari umeketi na mko salama, nami nipate kuweza kuketi. Na nikukaribishe sana wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Family Vibes, kipindi ambacho namba moja katika masuala ya kimahusiano ambapo tunajifunza mengi kila siku. Na leo tunajadili kuhusiana na nini kinachochochea mchepuko kwa wanandoa, yaani kuwa na masuala ya kimichepuko kwa wanandoa. Kipi kinasababisha masuala ya kimichepuko kutokea? Tayari umeingia kwenye ndoa, umeshakula kiapo kwamba huyu ndio wa kwako pekee ambaye utaishi naye kwenye safari ya maisha, lakini baadaye inatokea masuala ya kimichepuko. Haya yanakujaje? Ndio maana nimewaalika hawa wataalamu hapa ili waweze kutufahamisha. Kwa hiyo tunaye mtheolojia Temba, lakini vile vile tunaye Dr. May Rose hapa ndani ili aweze kutufahamisha kinagaubaga haya masuala yanakwendaje. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja. Tunaposema mchepuko kwa wanandoa, kuchepuka kwa wanandoa, tafsiri sahihi kabisa ikoje? Mtheolojia, nikukaribishe uweze kutuweka bayana katika hili tuweze kulifahamu kwa kina, lina maana gani basi tunaposema mchepuko kwa wanandoa, na tuweze kufahamu vizuri kabisa. Karibu sana.
Tunaposema mchepuko kwa wanandoa ni kule kwa wanandoa kutokuwa waaminifu, aidha mume kutokuwa mwaminifu au mke kutokuwa mwaminifu katika masuala ya unyumba. Na ndio hasa swala mchepuko ni kwamba ni masuala ya kutunza unyumba. Mume anakuwa si mwaminifu, anakuwa ana mawara wengine nje. Mke anakuwa si mwaminifu, ana mawara wengine nje, na ingawa ameshaingia mkataba wa kuishi kama mke na mume mmoja.
Tumefikaje mpaka tukajikuta tuko katika ile neno la mchepuko? Kwa sababu mtu akiwa ameoa tunaamini kabisa kwamba hataki kwenda kufanya hiyo dhambi nyingine ambayo ni ya uzinzi, pengine inaweza kuwa inaitwa hivyo, au utatuambia kithiolojia inaitwaje kwa kufanya kitu hicho nje ya ndoa kinaitwaje? Sasa hili linakujaje mpaka mtu anajikuta yuko katika masuala ya kimchepuko?
Uasherati ni nguvu za dhambi, ni shetani anatumia mtu ili awe mbali na Mungu. Maana tunapokuwa waasherati tunapunguza ulinzi wa Mungu. Shetani anapata kibali cha kushambulia ndoa. Ni kwamba ni mikakati ya shetani. Maana tulisema, tumekubaliana mwanzo kusema kwamba ndoa ina nguvu hasi. Kuna nguvu ya kubomoa ndoa. Kwa hiyo tabia inapozuka kwa mwanandoa yote hii ni mojawapo ya nguvu inayotumika na shetani kubomoa ndoa. Na tunaposema shetani, shetani anatumia watu. Shetani ni roho, Mungu ni roho. Kwa hiyo atatumia mume kubomoa ile ndoa ili iwe najisi mbele za Mungu, au atatumia mke ili ile ndoa iwe najisi mbele za Mungu, ili Mungu asiangalie atupe kisogo. Kwa hiyo ishambuliwe, ndoa iwe rahisi kushambulia.
Na moyo wa swali langu ni kwamba kipi kinachopelekea sasa mtu kutoka katika ndoa yake na kwenda nje kutafuta hayo ambayo anakwenda kuyatafuta na kati ndani yanapatikana?
Kuna mambo mengi, lakini nitatumia sana maandiko baadaye kusoma kama mwalimu wa Biblia Mtume Paulo anatufundisha sana katika Wakorinto, ametaja visababu hivi nitavyosoma nitaelezea sababu inayosababisha. Lakini malezi na kitu kinachokuwa ni watu kukosa hofu ya Mungu. Unajua watu wengi ni watu wa dini, Si watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa ni watu wengi wa dini ndio kinasababisha, lakini hatujawa watu wa Mungu. Kwa wanandoa wangekuwa ni watu wa Mungu si rahisi, tungekuwa na hofu ya Mungu. Kwa msingi mkubwa kithiolojia tunaona kwamba ni kule mwanadamu kukosa hofu ya Mungu. Kama mtu atamwogopa Mungu, mtu atakuwa na hofu ya Mungu, atafanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si rahisi kuchepuka. Lakini kwa sababu tunafanya mambo hatuna hofu ya Mungu, tunakuwa wana michepuko.
Tunatafuta sana kuweza kufahamu yale ambayo yanachochea masuala mazima ya kimchepuko, kwa sababu tunaamini vichochezi hapa vitakuwa ni vingi, hakitokuwa ni kimoja. Japo tumetazama msingi mkubwa ni kwamba watu hawana hofu ya Mungu, wanakosa hiyo kicho, hofu ya Mungu. Lakini tunaangalia hapa vipi katika dhana ya kawaida kabisa katika jamii zetu na ndoa mbalimbali ambazo zipo, kipi ambacho kinampelekea sasa mwenzi mmoja kung'atuka kutoka katika mapenzi yake na kwenda nje kutafuta unyumba na mtu mwingine?
Kuna mambo mengi. Kwanza kinamna, kwanza kuna mfumo mzima wa mawasiliano, ukosefu wa mawasiliano sahihi katika nyumba, kutokusuluhisha migogoro iliyo katika ndani ya nyumba isipopata suluhu ya kueleweka, huwa ni mojawapo ya kichocheo cha kuwa mchepuko. Wengine ni tamaa. Tamaa, maskini watu wengine wanafanya kuwa mchepuko ili apate pesa, anajiamua kujirahisisha ili apate pesa, kujidhalilisha au tamaa ya kutaka aonekane, apate gari, apate cheo. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, kuna mambo mengi yanachangia kijamii. Kuna tamaa ya mtu aridhiki na ile hali alionayo. Kuna malezi, hulka, mabadiliko ya tabia. Kuna tabia mtu alivyolewa, kwa sababu unakuta watu wanafunga ndoa ameshazoea kuwa na mawara wengi, alikuwa na marafiki wengi mapema, hakuwa anatunza ule ujana wake. Kwa hiyo kutokutunza ujana wako kunachangia sana baadaye hata ukioa kuendelea kuishi na tabia ya mchepuko. Kwa ule usafi wa ujana, kuna kitu anaita usafi wa ujana. Kutokutunza usafi wa ujana huwa ndio kinachoongozea baadaye hata mtu akishaoa kuolewa kuwa bado anatoroka nje ya ndoa.
Naam, tuyatazame haya maeneo matatu kitaalamu kwa kutumia taaluma hii hii ya theolojia. Tuangalie sehemu hii ya mwili na sehemu ya nafsi na lakini roho. Tuangalie hii michepuko ambayo inatokea sasa, imekuwa ni zagao katika jamii, watu wengi wanachepuka. Ni kwa sababu tu ya kiroho hawana Mungu, au ni kwa sababu ya tamaa za miili inavyoongozwa, kuhitaji vitu fulani, au tamaduni tu zinazotokea katika familia kukwazika, na hivyo ni yapi sana ambayo yanasababisha michepuko kutokea?
Michepuko tunachoona ni kwamba tunajua mwanadamu amegawanyika sehemu tatu, kuna mwili, nafsi na roho. Sasa kitu cha muhimu katika mwili wa binadamu ni nafsi. Na ndio maana utaona maandiko yanasema Yesu alikuja kutafuta nafsi inayopotea. Shetani kazi yake kubwa ni kuinda nafsi. Kwenye nafsi ndio kuna ufahamu, kuna akili ya mtu. Kwa hiyo kama ufahamu wa mtu haujatiwa maarifa, kama nafsi ya mtu haina Mungu, ni rahisi sana kuharibiwa na mambo yanayopita. Kwa hiyo kinachotaliwa ni mtu kutawala nafsi yako. Nafsi yako nasema inatosha, siwezi kuwa hivi. Na nashukuru kuna kijana Yusufu, tukisoma kitabu cha Mwanzo, alivyokuwa anafanya kazi kwa nyumbani kwa tajiri mmoja anaitwa Potifa. Biblia inasema yule kijana, mama mwenye nyumba alitaka achepuke naye kwa sababu mume wake alikuwa ni mtu anasafiri sana. Lakini Yusufu akasema nimfanyeje jambo hili nimkose Mungu? Kwa hiyo yule kijana alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa anajua kwamba kufanya mambo japokuwa ni kwa bosi wake atapata upendeleo na nini, labda kuheshimiwa. Alikataa, akasema kwamba siwezi kufanya jambo hili kwa sababu nitamwacha Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa wanandoa na sisi pia kwamba kujua kwamba kutoka nje ya ndoa baada ya kufanya toba, kuamua kuacha mambo ya ujana, kuachana mambo yale ya dunia, ni kwamba lazima tufanye toba iliyo sahihi na tutendee kazi neno la Mungu. Kuna kazi ya kutendea kazi. Kazi kila mtu anaweza kasikia neno la Mungu, lakini kulitendea kazi ndio kazi. Kila mtu anaweza kaoa, lakini kutunza ndoa ndio kazi ipo.
Naam, tushughulike sana na swala zima la injini ambayo ni nafsi. Anavyosema mtheolojia, nafsi imekuwa ni injini muhimu sana katika kuweza kuendesha maisha yako ama mfumo wa maisha. Unaweza ukajikuta umeingia katika masuala ya kimchepuko kwa sababu nafsi yako haijawa na muunganiko na Mungu. Ametoa mfano hapo kwa Yusufu, na kumbuka hapo mtheolojia katika hilo ni kwamba Yusufu Kumuona mwanamke ni mzuri, alimuona mzuri kweli katika mwili, na pengine angekuwa nafsi yake haijajengeka vizuri angeweza kuanguka dhambini, na ndio maana akaamua kukimbia kwa sababu ya kuhofu kwa nini amtende Mungu dhambi kubwa namna ile. Na nimependa hilo, lakini nitarejea kwako. Nataka nimsalimie kidogo daktari ili aweze kutufahamisha masuala kadhaa pia katika masuala haya haya ya kimchepuko. Tuje katika ufahamu wako na namna yako katika muktadha wako wa taaluma yako, hili swala la mchepuko unalitazamaje kwanza?
Asante sana. Niseme tu kwamba swala la mchepuko katika taaluma yangu na namna nilivyofuatilia katika wakati wa mchakato wa migogoro mbalimbali inayotujia, kwa kweli kubwa sana inasababishwa, alisema hapo mtheolojia kwamba mawasiliano, lakini niseme zaidi pia na uwazi. Yaani mtu ana jambo lake, yani katika wawenza wale, ana jambo lake ambalo anaona halijakaa sawa sawa, ama ni kwa upande wa tendo lenyewe, ama ni kwa upande tu wa kero fulani fulani mwenzake anampa, anashindwa kumwambia kwamba hiki kitu kinanikera, hiki kitu sikipendi. Matokeo yake anaanza kuwa mbali naye. Yaani nikisema mbali, kwanza anaanza kuwa mbali kimoyo. Yaani anakuwa zile rutini za kawaida. Unajua watu wanapofunga ndoa ile mwanzoni wanakuwa na yaani tuseme wana rutini yao ambayo labda unakuta watakula pamoja, wakitoka makazini watapitiana, watafika nyumbani hivyo. Lakini inafika mahali hapo unakuta uko karibu mwili na roho, yani na nafsi. Lakini inafika mahali ghafla huyu mmoja anaanza kuondoka kinafsi. Kwa nini? Kuna vijimambo fulani anaviona vijakaa vizuri, lakini bahati mbaya sana, kwa hiyo vinamkera, lakini asemi pia, anakaa kimya. Sasa akishaanza kuweka utengano huo wa nafsi, tayari kunakuwa kuna gap ambalo ni kubwa, nalo linasababisha kuanza kwa sababu unapotoka huku nje ya familia au nje ya ndoa kuna watu pia. Unapotoka kule utakutana na mama wengine, utakutana na baba wengine, na kwa sababu umeshaweka ile gap, umeweka ule upenyo wa ukaribu wewe na mwenzi wako, tayari ni kama unampa nafasi shetani. Kwamba ukitoka pale utaanza kutafuta mtu mwingine wa kuongeza pale. Unajua kikawaida mwanadamu ameumbwa kama atatuambia mtheolojia pale kwamba tumeumbwa fumbo la kindoa. Mungu mwenyewe aliona umuhimu wake, na ndio maana alivyomweka kwanza yule Adamu, aliona huyu baadaye amekuwa mpweke sana, akamuongezea mwenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu katika ule mmoja ndio unatengeneza ukamilifu, unatengeneza ile comfortability, unajisikia uko sawa sawa hivi. Lakini mwenzako anapokuwa mbali na wewe, unaanza kujiona kama unahitaji mtu kuwa karibu na wewe, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji mtu kuwa karibu, ndivyo tulivyoumbwa. Sasa katika hilo ndo unakuta sasa, kwa sababu ameshamtoa huyo, anaona wako wote, lakini tayari mwenzake hayuko naye katika nafsi. Kwa hiyo yaani anamburudisha hata mazungumzo, anamfurahisha. Kwa hiyo utaratibu anaanza, ameshatoka huku kinafsi. Kwa hiyo anapoenda kujiengage na huyu wa nje, tayari mchepuko hapo sasa, kwa sababu ile kuwa mbali, umbali kwa kutokuwa wawazi, anajikuta ameanza kufanya, anajikuta anakutana na tendo la kimchepuko. Yani na mchepuko kwa neno rahisi sana ni hali ya mtu kuanza mahusiano ya kimapenzi nje ya yale makubaliano rasmi. Rasmi ni yale ambayo yani watu wa nje wanajua, jamii inajua fulani na fulani hawa ni wenzi, yani au ni wanandoa.
Naam.
Kwa hiyo kufanya mahusiano nje ya yale makubaliano rasmi, kwa hiyo hiyo ni mchepuko. Kwa hiyo huyu anaupata kwa sababu ya kutokuwa uwazi kwa mwenzie.
Naam, bila shaka. Sasa hapo hapo tukiwepo hapo hapo tunaangalia, unashughulika sana na masuala ya kutatua migogoro sana pale katika taasisi hii ya Family Vibes, lakini nataka tuangalie orodha ya vitu ambavyo vinapelekea sasa. Umetaja moja tu hilo la kimawasiliano, lakini naamini kwamba kuna mengi umeyasikia yanayopelekea mwenza mmoja kwenda nje, kwamba unaweza ukafanyaje. Tumweke shetani kando kidogo, kwa sababu kuna maandiko yanasema ya kwamba mtu anaweza akabomoa ndoa yake mwenyewe, sio na shetani, mwenyewe binafsi. Tumzungumze mtu kwa namna gani anaweza akasababisha au atakaoyatenda yakamuondosha mwenzake akaenda kuchepuka, ili mtu aweze kuelewa haya si ya kufanya.
Kwanza unapomwona mwenzako anabadilika, kutochukua muda, yani kutafuta fursa kwa kutumia hekima sasa na maarifa, kutaka kujua nini kinamfanya awe tofauti na vile ulivyomzoea. Na kwa bahati mbaya sasa, sijui niseme kwa namna ambavyo nimefuatilia katika jamii yetu, hasa sisi wa Tanzania kama Waafrika, Unajua katika familia ule ukubwa wa ubaba, wakati mwingine baba ana jambo lake, unakuta pia anaweza kukaa kimya, lakini mama ana tendency ya kuona tofauti haraka. Anaweza akatamani kutaka kufuatilia, lakini kumbe katika kufuatilia labda ile approach ikawa sio nzuri. Lakini mwenzake pia hata kama anaona kwamba mwenzangu analoniambia ni la ukweli, atafanya wanasema ile defend mechanism, ataanza kujidefend, yani kujidefend kwamba kwa kuzuia mazungumzo yasiendelee. Kumbe anavyozuia mazungumzo yasiendelee, sasa inakuwa ni pande zote mbili, kunakuwa kuna nafsi zinaanza kuwa mbali zaidi pande zote mbili, yani huyu anakuwa mbali na huyu kinafsi na huyu anajiweka mbali zaidi na huyu kinafsi. Kwa hiyo ndo hilo nimesema la uwazi, lakini pia namna bora ya kushirikishana yale ambayo yanatukera, yanayokera wenzi, nayo ni changamoto.
Wazi.
Kwa hiyo kama nilivyosema, ile mawasiliano ni kubwa sana. Ndani pia kuna swala hata la uchumi, lakini uchumi pia ni jambo la kawaida, haliwezi kutenganisha upendo ambao mmekuwa nao, ila mkiwa na mahusiano mazuri, mawasiliano mazuri, unakuta bado itasaidia watu kuendelea kuwa nafsi kikaribu na yani mnakuwa pamoja na mambo yanaenda tu na mnavuka pamoja ile changamoto na mnaendelea vizuri, kwa sababu kama ulivyosema swala la shetani na Mungu, roho hizi mbaya na nzuri, yani shetani na Mungu zote wenye mamlaka kufunga na kufungua ni sisi.
Naam.
Ukiruhusu, mfano umeona upenye mwenzako umuelewe, hutaki kuvumilia, hutaki kuwa mpole, hutaki kusamehe, kwa sababu hizo zote ni wewe ndio unafanya. Usipofanya hivyo, maanake umeruhusu roho mbaya afanye kazi. Kwa hiyo sisi tuna mamlaka yote kama ulivyosema.
Naam. Mahusiano ni mawasiliano, mawasiliano hujenga mahusiano, mahusiano hujenga mawasiliano. Hilo ndo jambo kubwa sana, pamoja na sababu nyingine kadha wa kadha ambazo zinatokea, lakini kubwa sana ni la kimawasiliano, ndio mzizi mkubwa ambao unashindiliwa hapo. Lakini kumbuka tumevaa miili na sio plastiki na wala sio chuma. Kwa hiyo ni vizuri sana ndani yetu pakawa na Mungu ili kuweza kucontrol huu mwili, yani kurekebisha ama kuuratibu kuweza kutenda yale matendo ambayo unapaswa kuwa. Lakini theolojia Temba, kadri tunavyozidi kuendelea katika haya maisha, tunaona swala la kimichepuko linazidi kushamiri ama kuzidi kwa kasi sana. Na pengine hili tuliweke kwenye ukurasa gani? Ni watu wanaoa watu wasio sahihi ama watu wanaoa wake wa watu wengine? Yaani unaenda kuoa mtu ambaye alikuwa hajapaswa kuwa wako, ndio maana baadaye akija kumgundua wake anakuwa sasa inabidi achepuke kwa sababu hawezi kuvunja hii ndoa ya kwanza. Au likoje hili? Kwa nini tunazidi kushamiri na haya masuala ya kimichepuko?
Jambo la msingi tunaliona hapa kwamba ni watu wamekuwa si watu wenye Mungu, watu wana dini. Mtu yote wa dini lazima atachepuka tu, lakini mtu mwenye Mungu hatachepuka kwa sababu anajua alichofanya. Kwa hiyo tatizo linaloonekana kwamba ni watu kuoana kutokana na mafanikio, si baraka. Maana baraka inatoka kwa Mungu, baraka inayodumu. Kwa kama ndoa zinavunjika, ndoa zinakuwa hazina uaminifu, ni kwamba ni kilichotumika asilimia kubwa ni akili ya mwanadamu. Sasa lakini swala la ndoa ni inatakiwa nguvu za Mungu zaidi. Mungu ndiye anatakiwa atawale ndoa. Akili ya Mungu, hekima ya Mungu ndio inatakiwa kwenye ndoa. Sasa ndoa nyingi sasa tunaziendesha kwa kutumia hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kutunza ndoa. Tunachepuka kwa sababu ya hekima ya kibinadamu. Kwa sababu binadamu anapoona, anapoassess vitu tofauti. Kuna ukisoma Efeso 5:22 anazungumza juu ya kwamba tusiongozwe na tamaa ya mwili. Uasherati ni tamaa ya mwili. Mwanadamu ameumbwa mtu wa zinaa kwa nature, kama mnyama. Mwanadamu ni mnyama na ameundwa kwa namna hiyo. Sasa na kinachokuwa tofauti kwamba mtu mwanadamu mwenye Mungu wa kweli hawezi akawa kama mnyama. Lakini tunapokuwa tunafanya matendo kama mbwa, mbwa ndio aweze kuwa hivi. Hatuwezi kuishi kama njiwa. Njiwa wana kitu cha ajabu, ni ndege lakini wana taratibu zao, hawezi wakachepuka. Kwa wale waliosoma sayansi ya nyani, wanakuambia nyani huwa ana wivu sana, nyani hawezi akachepuka. Nyani akiwa na nyani wake ni huyo mpaka mwisho, labda afe na nini, hawezi akachepuka. Njiwa nao unakuta kwamba wapo mke na mume wana hawezi akachepuka. Lakini sasa sisi tumekosa hekima, na tumekosa hekima kwa sababu hatuna roho wa Mungu anayekuwa ndani yetu, tumekuwa nataliwa na mwili. Kwa hiyo tatizo kwamba tamaa ya mwili, mwili umekuwa ni Tunaongozwa na tamaa ya mwili ndio kubwa imeharibu ndoa nyingi na watu kwa watu wa mchepuko.
Sidhani kama litakuwa ni swali lenye mantiki, lakini najisikia kuuliza kwa sababu ya mtu anayefuatilia. Umetoa mfano kwa kuwazungumza viumbe hawa kama ndege, nyani, wanyama au nyani, lakini umewataja njiwa, na tunaangalia hawa dhahiri shairi napata ukakasi kidogo kujua kwamba hawa ndio wana roho ya Mungu, ndio maana hawachepuki kwa sababu ya mtu anayefuatilia. Ama sisi tuna shida gani sehemu gani?
Wale ni kwamba wale nadhani Mungu ameweka, unajua Mungu anatumia vitu vidhaifu kumwaibisha mtu mwenye hekima. Maana tunatumia hekima ya kibinadamu kutumia akili zetu kuamua tunavyoamua. Tunaweza kuamua talaka, naamua kuwachagua mwanamke unayotaka kutokana na jeuri ya mtu, ana pesa, ana uchumi. Mungu anatumia vitu namna ya kufundisha. Mungu anaongea kwa njia nyingi. Hata wadudu tu anaweza kutumia wadudu tukajifunza kwamba hawa wadudu wanafanya kazi, sisi tunapenda kukaa tu na tunapiga soga, hatufanyi kazi. Siafu tunaona wanapofanya kazi, mchwa wanapofanya kazi bila uangalizi. Kwa hiyo Mungu anatumia ile vifaa kutufundisha, maana Mungu ameumba vyote. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunachotakiwa ili tuweze kuwa wakamilifu au wacha Mungu, lazima kuwe na roho ya Mungu juu yetu. Kwa kibinadamu sisi ni wanyama, na kuna namna ya kwenda. Kwa nini tu lazima tu kuna nguvu ya ziada tunahitajiwa ili tuweze kubadilika.
Naam, tusiingie sana kwenye swala la udini tukaleta ukakasi, lakini napendelea kuweza kufahamu hili la kuambatana na mtu mmoja tu ambalo limeandikwa kibiblia, pengine nataka kulijua leo kwa sababu kuna wengine wanaamini katika wanawake kuoa wanawake wanne, wengine ndio hivyo mmoja, lakini zamani tunakumbuka kina Suleimani wamekuwa na wanawake wengi kwa ajili ya kuweza kujiridhisha. Huu mkazo wa kuwa na mtu mmoja tu pekee una faida gani na umeandikwa wapi?
Kulingana na maandiko ni kwamba Mungu ni mpango wa Mungu. Nadhani swala kwa nini Mungu anataka labda watu wawe mtu mmoja ni kujenga familia iliyo bora. Mwanadamu tofauti, uzazi wa mwanadamu tofauti sana na wanyama. Kwa hiyo kuangalia malezi, Mungu anajua kwamba kumlea mtu, mwana baba au mama amepewa uwezo wa kushape. Unajua ukisoma kama Zaburi ya 82 nasema sisi ni miungu. Mungu hana wivu, alivyoumba mwanadamu alimpa uungu. Wewe ni Mungu. Sasa ili uweze kuunda familia iliyo bora, uzae watoto uweze kuangalia, ni vizuri watoto wakiwa na chanzo kimoja. Ukiangalia kwa mfano, kuna kama laana, familia yenye wake wengi, polygamy family, huwa inakuwa kama laana. Ukiona jamii nyingi, sisi tulitoka kwenye familia za wake wengi, tumeona matatizo, ndugu kwa ndugu hawaelewani, kuna mambo ya vita, watu kwenda kwa waganga, watu kuvaa maerizi, kuona mtoto wa mke mkubwa anamloga mtoto wa mke mdogo. Kwa hiyo kuna migogoro mingi, na ndio maana nadhani hawa wenzetu baada ya kujua wakagundua kwamba ni vizuri kuwa na mke mmoja na mume mmoja. Sasa hivi katika ulimwengu kunaona kuna mtandao wa magonjwa kutokana na kujamiana. Kwa hiyo maandiko ya Biblia walipotoa mafundisho haya, ni vizuri kwamba ni vizuri mtu kuwa na mke mmoja, pia kuwa na familia ambayo inaeleweka chanzo ni kipi, mtaweza kulea wale watoto. Wale walifanya hawa, wale walikuwa ni wafalme na walifanya ni makosa. Biblia haijasema kwamba Suleiman alikuwa ni mtu perfect, ni mtu ambaye ana upungufu wake kama binadamu, lakini kuna neema kwa sababu kulikuwa na kiapo cha baba yake aliweka na Mungu asiangamize ile familia kulingana na Biblia inavyosema. Haya yalipita, lakini Mungu anapenda tujifunze kwa watu ambao ni sahihi. Tujifunze kwenye neno, hatujifunzi kwa mtu, tunafunza kwa neno la Mungu. Mpango wa Mungu anasema kwamba mke mmoja mume mmoja kwa ajili ya kujenga familia, ni kwa ajili ya kujenga familia iliyo bora.
Naam, bila shaka. Kabla sijakuachia nimalize na hili kabisa, niwe nimeweka sawa. Tumeshaangalia haya yote ambayo umeyazungumza, lakini kuna hili ambalo sasa hivi tunakutana nalo mtaani, kuna nyumba za kulala wageni. Ukiingia unakuta wote wameandikisha ni wana Dar es Salaam hapa hapa. Kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam na wanakwenda kwenye nyumba za wageni, maana yake michepuko imezidi sana, watu wanalala kwenye hizo nyumba, wametoka nyumbani kwao wameingia kwenye nyumba za wageni. Tunayaona sana madhara ya michepuko ambayo yanaonekana kwa haraka, yanayofahamika. Tunaona watu wanapigana ngumi, hatimaye kuuana, lakini tunaona watu wakivunja familia kwa sababu ya masuala haya ya michepuko. Kuna hasara zingine ndogo ndogo ambazo zinapatikana ndani ya watu au familia yenye masuala ya kimichepuko. Utuorodheshee hapa ili tunapoangalia namna ya kutibu basi tu tunajua maumivu yake yako makubwa kiasi gani.
Kwanza Labda ningezungumzia watoto, labda mtu unapozaa watoto wa nje, kinachotokea ni kwamba unaleta vita katika familia. Watu, ndio maana utaona kuna Biblia inaonyesha mfano wa familia moja ya Yakobo. Yeye alikuwa watoto wana mama mbalimbali. Na mtu aliponya ile familia ni Yusufu. Alipo baada ya kwenda kupata ufalme kule Misri kuwa waziri mkuu, aliyosamee walimuuza. Unajua familia inatokea kwamba wanachukia na ndugu yake kwa sababu anapenda baba yake, wakaamua kumuuza akawa mtumwa. Lakini Yusufu aliwaunganisha kuzungumzia kwamba huyu ni mtoto wa mjakazi, huyu ni mtoto wa nagani, akasema ni Mungu alinileta, akaanza kuondoa ile migogoro. Yusufu akatumia ile changamoto. Unajua kuna familia zina changamoto kwamba mmekuta sasa watoto wamezaliwa. Ndio maana hata mama mwenye busara, watoto wamezaliwa na mume wako nje ya ndoa, inabidi uwapokee, uwatunze, kwa sababu si mambo ya kulaumiana tena. Maana unapoleta migogoro ya kukimbizana, ndio mambo sasa watu wanashindwa kusaidiana baadaye. Lakini kuna watu wametumia upendo kama Yusufu, unavyoona upendo wa Yusufu, alitumia wale ndugu zake na ile familia ikaanza kutoka kwenye migogoro. Lakini walikuwa mwanzo wanachukiana. Huyu sasa nakuta kwa mfano familia ya Yakobo, Biblia inaonyesha kwamba baba yule alifanya michepuko, alikwenda kuoa mtoto ambaye analingana na mwanamke, alikuwa na mwanamke ambaye analingana na mtoto wake wa kwanza. Mtoto akaanza kutembea tena na mke wa baba yake yule Rubeni, hata baba yake akamlaani mtoto wa kwanza Rubeni asipate zile baraka za kimungu au zinazotoka kwa wazazi. Kwa hiyo kuna kuleta watoto wa michepuko, kuna mambo mengi. Kuna jambo ambalo tunasema ile incest spirit, yaani kuna roho ile ya kujamiana ndugu wenye ukoo. Kwa sababu mama unamleta huko, labda umemuoa na watoto wake, atakuja kukuta wewe na watoto wengine wa mke mwingine, watoto wanaanza kujamiana wao kwa wao. Na ndio sasa unaona matatizo kwenye jamii hii. Kuna mambo ya utoaji mimba sana. Hizi mimba unazoziona wanafunzi wakitoa wengi na jamii nyingi, unakuta ni watu labda wamemleta mdogo wako, ni mama amemleta mdogo wake aje asome, mume wake anampa mimba. Ndio mimba zinazotolewa. Si za wanafunzi ambao ni tofauti. Kwa kuna mambo ya kujamiana ndugu kwa ndugu inakuwa katika familia ambayo ni kitu kibaya. Kinaleta laana katika jamii na vifo hivyo abortion na nini, mambo ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana ya michepuko hii na watoto wanaotoka na michepuko.
Hakika yako mengi kama ulivyoyasikia. Watu wengi wanatoa mimba na mambo yanakwenda shagala bagala kwa sababu ya watu wamechepuka. Hilo linakuwa linaleta tafulani kweli kweli. Nageukia upande mwingine tena huku ambapo yuko Dr. Mayrose. Nataka tuweze kufahamu, tumetoka kusikiliza haya majibu kwa muktadha wa kiroho kutoka kwake mtheolojia. Tuje kwa muktadha wa kijamii kabisa. Haya ambayo yanatukia katika masuala ya kimichepuko yanaleta athari gani katika jamii yetu kwa upana? Tuachane na familia tu, katika jamii kwa upana wake.
Kwanza kwa sababu ya utaalamu huu wa maendeleo ya binadamu, lakini katika maendeleo kuna swala zima la uchumi. Niseme tu ukienda makazini, kwa sababu ya michepuko kushamiri, hata ufanisi wa kazi uko chini sana. Yaani hiyo kitaalamu kabisa ninawaeleza.
Kwa namna gani inatokea?
Inatokea kwa sababu unajua mtu anapochepuka hata kama hajaulizwa, hata akirudi nyumbani anaanza kujihisi, yaani mtu au akiona hata simu ya mume wake au ya mke wake kwa wakati ambao hajatarajia, anaweza kufikiri ile jambo au limejulikana. Kwa sababu unajua ukifanya jambo ambalo si sahihi wakati wote unakuwa na mashaka mashaka.
Hakika.
Kwa hiyo na ukiwa na mashaka, maana yake hata ufanisi ule wa kazi yako hauwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo ukifuatilia upande wa wanawake, wanamume, makazini au sehemu za kazi, ufanisi unashuka kwa sababu ya michepuko. Na wengine mpaka wanachelewa kwa sababu anataka aoneshe yuko sawa sawa. Unajua unapokuwa unatumikia mabwana wawili, unajua ndio maana unakuta hata kwenye maandiko anasema yaani usisumiki, huwezi kushika mshika mawili mmoja.
Moja mponyoka.
Sasa mbaya zaidi unakuwa na matatu, kwa sababu kumbuka na kazi ni kama ni jambo lingine linalokuhitaji wewe.
Ni jambo lingine lako.
Sasa ufanisi unashuka sana kwa sababu ya michepuko sana sana.
Ufanisi unaporomoka.
Ufanisi unaporomoka.
Naam, tutaendelea kuzungumza hapa. Nikirejea baadaye nitawauliza utamfahamuje mwenzi wako kama ameanza kujihusisha na habari za kimichepuko. Nitaporejea nitakuwa nauliza hilo swali, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Kumbuka unaitazama Family Vibes, kipindi ambacho kinakuletea yanayotukia katika masuala ya kimahusiano kwa kina zaidi. Niko na mtheolojia Temba, lakini vile vile niko na Daktari Mayrose kutokea Family Vibe tukiyazungumza haya. Leo tunazungumza yale yanayochochea michepuko katika masuala ya kindoa. Mimi ni Yusuf Magupa, asante, endelea kuhudumu pamoja nasi.
Hii ni Family Vibes. Vibes. Vibes.
Karibu tena, tuendelee na mjadala wa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza katika siku ya leo. Kipi kinachochea michepuko katika wanandoa, kwa wenye ndoa? Kipi kinasababisha watu waanze kuchepuka? Haya ndio tunayajadili leo tukiwa na mtheolojia Temba, lakini vile vile Dr. May Rose kutokea Family Vibe. Asante kwa wewe ambaye unaungana pamoja nasi kwa leo. Kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana pamoja nasi, kumbuka kwamba Family Vibes ni kipindi ambacho kinakuletea pia fursa ya moja kwa moja kuweza kufika katika ofisi za Family Vibes na kuweza kuhudumiwa. Family Vibes inakuuliza, je, una changamoto kuhusu mahusiano yako na mwenzi wako wa maisha? Family Vibes imejipanga kukuwezesha wachumba wa muda mrefu kufunga ndoa, wasio na wachumba kupata wachumba sahihi, wenye ndoa zenye migogoro kupata suluhu, migogoro inayotokana na magonjwa, uchumi, wanandoa kukosa watoto, wandugu kuingilia ndoa. Haya yote ndani ya Family Vibe. Unapofika unahudumiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hiki si kipindi tu, bali kinakukutanisha na wataalamu kuweza kukutatulia changamoto yako. Mawasiliano yako hapa chini, lakini kama wewe huoni na unasikia tu, basi tumia 0783885958 au tumia nambari ya simu ya 0757632576. Na kwa kina unazitazama hapo, inakuwa vizuri sana. Nilikuwa nakuuliza kitu daktari, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na kwenye jamii, haya masuala ya kimchepuko, athari zake katika jamii. Ukawa umetaja moja pale, umeingamua ya kuhusiana na swala la ufanisi katika kazi ushuka, na tunashuhudia kweli haya masuala ya watu kugombana gombana na password, neno siri la kwenye simu, tunaona kweli yamekuwa makubwa sana. Mtu hataki mwenza wake hata aguse simu. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye michepuko kweli ni mingi na hasara yake ni hiyo umesema la kifanisi. Kuna mengineyo labda nilikukatiza pale.
Yako mengi sana kwa kweli. Ya. Kwa kweli ni pamoja, michepuko inasababisha chuki, inasababisha kuwepo kwa chuki baina ya watu mbalimbali. Mfano ndio nasema unaweza kupita mahali watu wakacheka, au na fulani kapita, au umesikia jina la fulani, watu ukaanza kujihisi, kwa hiyo ukawachukia. Lakini kwa sababu ile dhambi uliyoifanya, kwa sababu ile mchepuko, kwa sababu yule mtu sio rasmi, kwa hiyo unasababisha chuki. Unaweza kuanza kuchukia workmates, nini, wafanyakazi wenzio, unaweza kuchukia jirani. Kwa hiyo chuki ambayo mwisho wa siku unakosa sasa ushirikiano mzuri katika masuala ya maendeleo, masuala ya msingi katika maisha. Kwa hiyo hilo nalo lina, lakini jingine msongo wa mawazo. Kama nilivyosema, unapokuwa una mchepuko ndio nakwambia ile kujihisihisi.
Oh.
Unajua ukishafanya kitu ambacho sio sawa. Tuliambiwa wakati fulani vipindi vilivyopita kule kwamba kuna swala la katiba ya kindoa, yale makubaliano.
Naam.
Kama umeenda nje ya makubaliano ya mwenzi wako, unajikuta kwamba utajikuta tu una msongo wa mawazo, kwa sababu utakuwa na mambo mengi, labda na yule mwingine itakuwaje. Wakati mwingine katika mapenzi unajua mahaba inavyokuwa, labda umejikuta umeongea maneno ambayo, kwa sababu wanasema ukiwa na furaha sana usitoe ahadi, lakini ahadi nyingi zinatolewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake kumbe ziko nje ya uwezo wako, lakini sasa huku unavutwa na huku unavutwa, sasa unakuwa katikati. Matokeo yake unaanza kuwa na msongo wa mawazo. Na kama unavyoona kuna vifo vingi vinasababishwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya michepuko tu, kwa sababu ya mahusiano yasiyo rasmi ya kimapenzi. Lakini vile vile kuna tatizo kubwa sana tena sana la ajira. Sasa hiyo ni kitaalamu zaidi.
Oh. Mm.
Katika ufuatiliaji wa masuala yetu ya maendeleo ya watu kwenye swala la ajira, tumeona kwamba ajira zimeshuka sana kwa sababu ya migogoro ya kimapenzi, lakini kwa sababu ya michepuko. Yaani nakwambia unapokosa uaminifu, kwa sababu michepuko inaletwa kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu. Kwa sababu unapotoka nje ni kwamba unaiba, unapeleka ya. Kwa hiyo sasa hiyo imesababisha ajira kushuka, kwa sababu unapokuwa akili yako haijaseto, mind haijaseto, una mashaka mashaka, hauwezi, ajira haziwezi kuwepo. Kwa sababu kama tunavyofahamu ajira ni fursa zinazotengenezwa na watu, fursa za kazi zinazoandaliwa na watu. Sasa fursa zimeshuka sana, kwa sababu umesema, ulikuwa unasema kwa nini siku hizi michepuko imekuwa mingi. Michepuko mingi imesababisha kushuka kwa ajira, kwa sababu watu wanaongezeka kila siku, wale wanaotaka ajira au wenye uwezo wa kufanya kazi, lakini nafasi za ajira zinashuka kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ajira ni fursa na fursa zinaandaliwa na watu. Sasa mtu ambaye kichwa chake vijana wanasema kimevurugwa, anawezaje kubuni fursa mpya? Kwa hiyo fursa mpya zimekwisha kwa sababu watu wanavurugwa kimapenzi zaidi. Lakini ukifuatilia michepuko, Kwa sababu mkiwa na mahusiano yale ambayo ni halali, unawaza nini? Kwa mfano, huwezi kuwa una mashaka ya nini? Msongo wa mawazo utatoka wapi? Kwa hiyo hiyo pia ni athari nyingine kubwa katika jamii yetu, kwa sababu ya utovu wa uaminifu katika ndoa, katika mahusiano ya kimapenzi unasababisha kutokuwa na ajira. Lakini pia kuna masuala ya kama nilivyosema, pressure hizo, magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na msongo wa mawazo. Lakini jingine, taraka. Taraka zimezidi sana. Yote hayo inasababishwa zaidi na michepuko, mahusiano yasiyo rasmi ya nje ya ndoa. Kwa hiyo na hatimaye vifo sasa. Vifo vimekuwepo vingi sana. Mtu anashikwa tu na homa na watu wanajiuliza, jamani, au karogwa? Hajarogwa huyo. Shida hapo amejikuta kwamba huku ndani hakujakaa vizuri. Sasa unakamatwa na homa, kweli homa imekukamata, lakini kwa sababu ndani kwako kumevurugika kweli kweli kwa sababu za kimapenzi, za michepuko hiyo, unajikuta sasa ndio hivyo, ndio unasema unajikuta gonjwa dogo linakuondoa kwa sababu mwili wako hauko stable kwa sababu ya hofu na mashaka ya kutokuwa mwaminifu.
Naam, asante sana. Kwa kweli hakika swala zima la michepuko katika familia ni njiti ambayo inachoma kabisa masuala ya maendeleo katika jamii. Kwa hiyo tunaliangalia katika upana wake, si tu katika familia ya pale nyumbani, lakini linatoka mpaka nje, linaharibu sehemu kubwa kabisa katika maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo tusiweke chaguo katika swala zima au tusipigie chepuo swala zima la masuala ya michepuko kwa sababu linaharibu pakubwa sana. Basi nimkaribishe mtu ambaye anahitaji kuuliza swali kwa hawa viongozi ambao tunao hapa mbele, lakini vile vile unaweza kuuliza kipindi na tukakujibu kabisa bila shaka lolote lile. Tafadhali kama kuna mtu ana swali, karibu sana hapa ili uweze kutuuliza kabla tujaelekea katika nafasi nyingine. Karibu sana. Namwona dada, karibu sana. Karibu sana kwa ajili ya swali. Mashuhuri viongozi wako hapa kwa kujibu swali lako. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Winredi Mariki. Swali langu ni kwamba kwanza tumezungumzia kuhusiana na kuchepuka. Tumezungumzia vitu vingi, lakini mimi swali langu ni kwamba tunawezaje kuepuka mchepuko au tunawezaje kuchepuka? Tunawezaje kuepuka michepuko?
Naam, bila shaka nimekupata vizuri. Asante sana kwa swali lako zuri. Naomba umpe kinasa sauti hapa mtheolojia Temba. Sijajua atalijibu nani hili swali, lakini hawa wote wako mbele hapa kwa ajili ya kutujibu. Basi kwa binafsi nianze na mtheolojia Temba. Swali limeulizwa, watawezaje kuacha kuchepuka? Japo tangu kipindi kinaanza na mimi nakumbuka tulikuwa tunazungumzia ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Lakini kitaalamu zaidi mtheolojia, mtu ambaye anataka kuacha kuchepuka, na naomba niongezee zaidi, kuna mtu mwingine ni mraibu wa uchepukaji, yani amejikuta anachepuka sana sana, lakini anatamani, ana kiu ya kuacha kuchepuka, anawezaje? Karibu sana.
Kulingana na neno la Mungu na maandiko kama ya Mithali wa Korinto, ni mtu kugeuka. Mtu anavyoamua kugeuka nafsi, kumgeukia Mungu. Mtu akigeukia Mungu akatubu dhambi, akaacha dhambi, maana ile ni jamii ya dhambi, ni rahisi sana kuacha kuchepuka. Kwa swala kubwa la msingi ni mtu kupata mageuzi ya kiroho. Pili, kuna licha unaweza kupata mageuzi ya kiroho ukazaliwa kiroho, lakini pia kuepuka mazingira. Kwa mfano ukisoma hii Mithali 7 kuanzia ile mstari 13, anaelezea namna gani inasababisha mambo yanayosababisha mtu anachepuka. Kwa mfano ukisoma Mithali 7 mstari wa 5b, alikuwa anazungumzia kwamba na mwasherati akubembeleza kwa maneno yake. Kuna namna ya kuepuka maneno ya kubembelezwa, maana watu wanachepuka ni kwa sababu ya kauli tu, maneno yanafanya mtu anachepuka. Ukiendelea mstari wa 13, anasema huyu kijana anasema kwamba basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nimekatoka nikulaki, nikutafute uso kwa bidii, nami nikakuona. Na kuna mambo ya uongo. Kwa hiyo kuna swala kuepukana mavitu kama kinachosababisha watu wachepuke ni mwanamume au mwenye ndoa yake hajawahi kubusiwa, anabusiwa, anaondoka. Ana jambo lingine mstari 18 anasema mtu anaondoa nadhiri zake, anasema mtu anamweza, mbona wewe umeoa au umeolewa, anasema achana naye yule mjinga mbwege yule. Jambo lingine anasema mstari wa 15, kwa mtu anakufuatilia kwa ukaribu, epukana na watu wanaokufuatilia kwa ukaribu. Maana mtu anakufuatilia, Mambo mengine anasema vitu kama mstari wa 17 anasema huyu alivyochepuka alisababishwa na nini? Yule mwanamke alimdanganya kwamba nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Kwa hiyo kuna vitu manukato tu, mazingira anawekwa manukato, hajawahi kuona manukato kwenye nyumba yake, kuna vitu hivyo havijaona. Mstari wa 18 anazungumza neno moja, anasema kwamba haya na tushibe upendo hadi asubuhi, maana mume wangu hayumo nyumbani. Na nasema tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Kwa hiyo kuna mambo mengine mahaba. Kwa hiyo anasababisha mtu anachepuka, anakutana na mtu anampa mahaba, mahaba. Na mahaba yale yanambadilisha mtu, anaanza kuwa na mchepuko kamili. Na jambo lingine, kutokuwa mbali na nyumba yako. Maana mstari wa 19 anasema hivi, maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Kukaa mbali na mwenzi wako wa ndoa bila sababu ya msingi huwa ni jambo kichochezi kikubwa sana cha watu kuwa kuchepuka. Na mstari wa 21 anasema kwamba kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Kwa kuna maneno mengi ya ushawishi. Pia tujiepushe na maneno mengi ya kushawishi, nitakununulia gari, nitakujengea nyumba, ukizaa na mimi, ukifanya hivi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinasababisha watu, ni maneno, mazingira kama hayo yanasababisha watu wanakuwa na mchepuko. Ni mambo ya kujihadhari. Mfalme Sulemani, mtu mwenye akili kuliko watu wote na tajiri, ndio anatuonya mambo tujihadhari na mambo sana. Mahaba nje ya ndoa ni ubatili na ni upepo tu unapita. Kwani mambo ya kujigeukia Mungu na kufuata mambo. Na Paulo hata ameonya pia katika Wakorintho kwamba watu wanawake anawaambia kitu nasababisha watu wawepo ni kama ukiangalia wa Efeso 5:22 anazungumzia jambo la ninyi, au Wakolosai 3:18 anasema ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo Bwana. Na mstari ile wa Efeso 5:25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo kuna swala wanaume kuwapenda wake zao. Ukimpenda mke wako kama unampenda kwa dhati utachepuka. Na watu wengi wanakimbia shari ya kutokutii. Wanaume wanadanganya sana sisi wanaume tupo kama watoto wadogo. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakubembeleza kama mtoto ni rahisi. Lakini sasa ukikutana na mtu ambaye anakuwa hashi, anakuona mke wako anakuona kama ni mtu mzima. Lakini kumbuka mwanamume kwa mwanamke ni kama mtoto. Kwa wamama walioolewa waone waume zao kama watoto. Wawalee vizuri, wawashauri, wawabembeleze na kuwakosoa kwa namna maneno ya ubembelezi. Na watii. Wanawake ni watu wenye akili kubwa, huwa hawatii. Anaanza kwa sababu anaona mbali, anaona huu ni ujinga, anakuonyesha kwamba mambo anafanya ni ujinga huu. Kwa hiyo wanaume sasa ukikutana na mtu ambaye anaitikia ndio, ndio, ndio afande, ndio afande, basi anahamia hapo.
Umenifurahisha sana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba mwanamke umempa nafasi kubwa sana, kwa sababu mwanamke anamchukulia mwanaume kama mtoto kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu yeye anatakiwa kumtii, lakini mwanaume anatakiwa kumpenda yule mwanamke. Sasa mwanamke ni chanzo kikubwa sana kwa kusababisha masuala ya kimchepuko katika familia. Nikisema hivyo nitakuwa sawia?
Ndio sasa ni kwamba mwanamke akimtii mume wake anachoona, alafu akawa anamuomba Mungu, ni rahisi sana kupata Mungu kumgeuza yule mume wake. Kwa hiyo mimi naona mwanamke mtii kwa mume wake ni rahisi sana kumshawishi Mungu ageuze mume wake. Kwa hiyo
Naam. Bila shaka asante sana, nimeelewa vizuri, na pasi shaka na wewe pia ambaye unatufuatilia umeelewa vizuri, hata yule ambaye ameuliza swali naamini kwamba ameelewa vizuri. Dr. Meros, wakati tunaelekea kumalizia kipindi hiki, mwelekezi ananiambia muda unakwenda kasi sana. Tufahamishe. Najua haya masuala kuingia katika mchepuko, watu wengi wanakuwa sana wasiri katika kuingia kwenye mchepuko. Nilisema ili kwamba nitakuuliza, utamfahamuje sasa mwenza wako kwamba huyu ameanza kujihusisha na hizi habari?
Lakini nilitamani kujibu kidogo nani swali la lilouliza.
Bila shaka tuanzie hapo, umpe nyongeza.
Kwa sababu ameuliza kwamba nini kifanyike kuepukana na michepuko. Unafahamu kuna kitu inaitwa tamaa, aliongea hata na mthiolojia, tamaa, yani unaendekeza mwili unavyotaka. Unakuta mfano aliwahi mwingine vipindi vya nyuma kueleza, nakumbuka ni shehe habari za wakina baba na macho.
Ndio.
Kwamba sasa wewe unamuona mama anapita pale, anavutia. Make, anavutia, labda Mwenyezi Mungu kamjalia na sura nzuri nini, wewe unamwangalia alafu unaendelea kumwangalia, unaendelea, unatafuta nini?
Ili nasema sasa tamaa, kwa sababu wewe unajiingiza mwenyewe wapi?
Naam, nakuelewa.
Majaribuni. Lakini umeona kitu fulani unaona si chako, unasema kuna misemo wahenga walisema ambayo kiukweli siku hizi ndo naielewa vizuri, cha mtu mavi, samani mniwie radhi, lakini ni msemo, yes, ni msemo ambao unatutahadharisha.
Bila shaka ashakumsima tusi.
Huo ni msemo unaotutahadharisha kwamba tuwe makini na vitu vya watu. Ndio maana nasema mtu chake, kipende chako, kitunze, na ukikitunza ukikithamini kitakuwa kizuri. Kwa hiyo kubwa ambalo nilitaka kuongezea kwa majibu aliyotoa pale mtheolojia kwa swali aliloliuliza muuliza swali kubwa sana ambalo linaweza pia kutusaidia pamoja na mengine aliyoyasema, pia ni kuhakikisha tuna control tamaa zetu, tusijiingize majaribuni.
Naam, tuhakikishe tunaziratibu zile tamaa za mwili ili tuweze kuepuka kuingia katika majaribu. Ndio Dr. Merose alikuwa anakazia au anatilia msumali hapo. Na Asha Kumsi Matusi amesema ya kwamba cha mtu kinyesi. Maneno haya yalizungumzwa hapo muda punde uliopita. Na tunaelekea katika kumaliza. Kuna swali ndugu? Hakuna swali pasi shaka. Basi tuweze kuingia moja kwa moja katika yale ambayo huwa tunayaratibu hapa. Kumbuka kwamba kipindi hiki huwa kinaletwa na nguvu kubwa sana ya Family Vibes, ambao wanakuuliza, je, una changamoto kuhusu mahusiano yako na mwenzi wako wa maisha? Family Vibes imejipanga kukuwezesha wewe ambaye unatazama sasa hivi kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha, lakini ilikuwa pamoja wachumba wa muda mrefu kufunga ndoa. Una uchumba sugu wa muda mrefu kufikia kufunga ndoa. Haya yanaratibiwa ndani ya Family Vibes, wasio na wachumba kupata wachumba sahihi, wenye ndoa zenye migogoro kupata suluhu na mengineo kadha wa kadha. Muda hautoshi, nimwelekee tena Daktari Merose mezani katika wiki hii kunani?
Kama kawaida kwa kweli bado maombi yanaendelea na sisi tunaendelea na mchakato wa kufuatilia wale walio hasa maombi ya kutaka wachumba. Kama nilivyosema, migogoro kwa kweli inaishia tu kwa sababu ni mambo ya ni private. Lakini haya ya wachumba tunajaribu kuwashirikisha watazamaji kwa sababu tunaendelea kualika watu, lakini pia kwa wale ambao tunakutana nao kwa ajili ya kufanya utafiti wa hawa waliofika hapa, basi watupokee, washirikiane na sisi ili tuweze kweli kutengeneza mahusiano imara, kwa sababu kwenye mahusiano imara ama ndoa imara ndio tunatengeneza jamii imara.
Naam.
Kwa hiyo labda nisisitize tu kwamba kurudia kidogo mchakato wetu ni kwamba tunafuatilia watu, kwamba unapoleta fomu yako kwanza tunakaribisha watu waje, kwa sababu ni wengi wanatupigia, wengine simu, wengine wanafikiri tunatania, sababu hilo nalo limejitokeza. Unaona kama hivi mnatafuta vipi mchumba? Hivi inawezekana kweli? Inawezekana. Inawezekana kwa sababu sisi tunajua kwamba tunafanya nini kitaalamu kabisa. Watu wenye changamoto hizo wanapokuja, kwanza tunafanya utafiti, tunazungumza nao kuwafahamu, lakini baada ya kuwafahamu tunawafuatilia, kwa sababu wengine wanaweza kupa taarifa ambazo si za kweli, lakini wakishatupa taarifa watatupa na watu wao wa karibu, tutakwenda field, tutawafuatilia hivyo hivyo cheni kwa cheni, anakofanya kazi, anakokaa, alikokulia, alikosomea. Tukishafahamu baadaye tunamuunganisha sasa na mtu, lakini katika kumuunganisha pia kuna mchakato wake.
Naam.
Ndio, sio kwamba tunamleta tunamwambia akampigie fulani au huyu ndio fulani, hapana. Kuna namna tunayofanya ambayo tuwezi kuitoa kwenye public, lakini baada ya kuchunguza na upande wa pili, yani kama ni mdada tutamchunguza na mkaka kwa wale ambao wameomba. Mara nyingi tukishajiridhisha sasa ndipo tunapotengeneza mchakato wa kuunganisha. Lakini tunapowaunganisha hatumaanishi kwamba tunawaunganisha kwamba nyie mkaoane tayari, hapana.
Naam.
Wao pia tunawapa muda wa kukutana kwa namna ambayo tumeiandaa na kuona kwamba na kutuambia kwamba kwa kweli fulani namuona anaweza akanifaa. Kwa hiyo tukishajiridhisha hivyo kwamba nao wameridhika kama sisi tulivyoridhika, hapo ndo kunaenda kwenye mchakato wa sasa kama ni uchumba na hasa ndoa, labda sasa tunawaambia nendeni kwa wazazi wenu, kwa sababu hatuendi kinyume na imani ya mtu wala utamaduni wa mtu.
Mambo yanakuwa sodakta.
Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha jamii inapata watu ambao ni sahihi, hasa wachumba, kwa sababu tunajua msingi wa mahusiano bora ndio msingi imara wa taifa bora.
Kwa hiyo hilo ndio nitaka kusisitiza, na tunaendelea kualika watu mbalimbali ambao wana uhitaji wa wachumba wajue kwamba hatutanii.
Ndio.
Maana kuna simu nyingi tumepata na message, watu wanasema jamani, hivi eti jamani kweli nimepata ujumbe, nyie mnatafuta wachumba kweli au mnaigiza? Hatuigizi, ni kitu ambacho ni kweli kabisa, na tunaamini nadhani mwisho wa mwaka tutaweza kuwa na kapo ambazo tayari zimeshapata fikia level hiyo, zimeunganishwa.
Zimeunganishwa kupitia Family Vibes.
Lakini kwa sababu ni mambo ya siri, ukija hapa tutakwenda na wewe. Unajua Tanzania wakisikia watu kwamba unatafutiwa mchumba leo, Yusufu, kuna watu watakupigia simu, mwenzetu yamekushinda mpaka unatafutiwa mchumba.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tunaweka usiri. Unapokuja hapa sisi tunafanya taratibu, yanaenda yanakuwa mema, utapata mwenzi wako sahihi na hatimaye utafikia malengo.
Mambo yanakuwa mema.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kwa namba zetu hizo ambazo zinapita hapo chini.
So dakta, ngoja nizisome namba pia.
Karibu.
Kwa maelezo zaidi unaweza kutumia wote kwanza mnakaribishwa uweze kufika katika ofisi za Family Vibes. Tumia nambari za simu zifuatazo: 078388 5958, au unaweza kutumia nambari ya simu ifuatayo 0757 632576. Muda unataradi kweli kweli, na labda nisikize neno la mwisho katika mkazo kutoka kwake mwanatheolojia Temba, alafu tuende kuelisha kabisa kipindi chetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Mimi nilichokuwa naongezea kuhusu kupata wenzi sahihi au kujenga taasisi ya ndoa, kuna mambo ya kufanya. Utapokuja kwenye ofisi ya Vibe, utaelekezwa kwa watu sahihi, atakufundisha nini cha kufanya. Kuna mambo muhimu ya kufanya uweze kupata mwenzi ambaye yupo sahihi. Usiende kichwa kichwa, ni namna ya kupata elimu, hata uwe dini gani, uwe na elimu gani, uwe kiroho namna gani. Kuna mambo ambayo utafundishwa kulingana na neno la Mungu, nini cha kufanya na uweze kuona yale majibu yakitoka, yakikupa majibu yaliyo sahihi kutokana na neno la Mungu. Si uchawi wala uganga, ni mambo ya tumepewa bure, ni vitu vya kufundishwa. Ukija utaelekezwa nini cha kufanya na utafanya, utaona matokeo yake.
Naam, bila shaka kutokea Msimbazi Center, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Yusufu Gabriel Magupa. Asante sana kwa wale ambao mlikuwa mmeungana pamoja nasi katika kipindi. Kumbuka kwamba tulikuwa naye mchambuzi wa masuala ya kimahusiano, mwanaharakati wa muda wote, daktari ambaye anahusika na masuala haya, Dr. Meros, akishiriki pamoja nasi katika kuweza kutupa dondoo kadha wa kadha kuhusiana na masuala haya ya kimahusiano. Wakati leo tukiwa tunajadili kuhusiana na nini ambacho kinachochea mchepuko katika masuala ya wanandoa. Haya ndio tumeyajadili leo, lakini vile vile pia tulikuwa naye mtheolojia Temba akitupeleka kidogo kuweza kufahamu dondoo kadha wa kadha katika masuala mazima ya kimahusiano, lakini tukikita na mada ya michepuko zaidi. Kwa nini watu wanachepuka katika ndoa? Pasi shaka umeng'amua machache kati ya mengi ambayo tumeyajadili hapa, machache yatunze, yatakusaidia katika mwendelezo wa maisha yako. Asante kwa kuendelea kuienzi Family Vibes Show. Ubarikiwe sana. Mimi ni Yusufu Gabriel Magupa, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Hii ni Family Vibes. Vibes.